Merrikh wanatarajiwa kuingia nchini siku ya kesho na wataingia nchini majira ya saa 9 kamili mchana kwa ndege ya shirika la Rwanda. Kupitia Rwanda Air watatua nchini saa 9. Kwa hiyo kama mna program za kwenda kufanya nao mahojiano pale airport, muda ni huo. Turudi sasa kwenye mchezo wenyewe ambao nimeambiwa utakuwa siku ya Jumamosi saa 1 kamili jioni pale Azam Complex. Kabla sijawaambia uspecial wa mchezo huu, nitajie kwanza viingilio ambavyo klabu imeviandaa kwa ajili ya pambano hili. Pambano hili kila mmoja anafahamu Young Africans hatuna historia nzuri linapokuja swala la kwenda hatua ya makundi ya Champions League. Na hiyo ni fact, wala haina haja ya kuiletea siasa. Tuna muda mrefu sana hatujacheza hatua ya makundi ya Champions League. This time kama taasisi kushirikiana wachezaji, viongozi, benchi la ufundi na mashabiki wetu, tunaamini kabisa huu ndio wakati wetu wa kuivusha timu yetu kwenda hatua ya makundi ya Champions League. Kwa hiyo hata wakati huu nikitangaza viingilio, nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, na mjue kabisa namna gani mashabiki wa Yanga wako serious na hii mechi, namna gani hii mechi wameidhamiria kweli kweli kwenda kuisupport timu yao iende hatua ya makundi. Na hii message ifike moja kwa moja kule Avic Town ambako wachezaji wameweka kambi, wanajiandaa na mchezo wa Jumamosi. Leo hapa ndio nakwenda kutangaza viingilio. Lakini hivi viingilio toka asubuhi tumeshaviweka kwenye mfumo. Wenzetu wa Enka tulishawakabidhi viingilio toka asubuhi. Sasa hizi hapa ndo tunavitangaza, lakini kwenye mfumo vilikuwepo. Sasa ukitaka kujua wana Yanga wana ugwadu na hii mechi, wana hamnayo. Kuna watu walikuwa wanapita pita kule kwenye mfumo, wanaangalia ticket tayari, ticket bado. Hapa nimepewa taarifa na idara yangu ya fedha kabla Yanga hatujatangaza, na hii hapa taarifa. Kabla Yanga hatujatangaza viingilio, yani hatujatangaza hata mjajua bei. Na hii mnaweza mkaona hapa. Hii ni taarifa kutoka Ncard. Tayari tiketi 9 za mzunguko zimeshanunuliwa na VIPA moja imeshanunuliwa. Yaani hawa ni watu ambao walikuwa wanapita pita pale kwenye mfumo pale, wanaangalia mechi ipo. Mechi ipo. Kabla viingilio vilivyosema public, watu wameshakata tiketi. Ujumbe unaopata hapa ni wa namna mbili tu. Namba moja, wanachama wa Yanga wanahitaji kwenda hatua ya makundi. Sisi hatujakuwa club namba 3 kwa ubora barani Afrika kwa bahati mbaya. Lazima twende group stage. Na hiyo group stage ambayo tumetarget safari hii ni group stage ya Champions League. Wanachama wanataka kuipeleka timu yao hapa, na ndio maana wao jukumu lao la msingi wameanza kulifanya kabla afisa habari sijakuja public kutangaza. Wao walikuwa wanapita kwenye mfumo na tayari wameshanunua. Unaelewa sijui? Ujumbe wa pili unaopata hapa, mwanachama mwenzangu wa Young Africans, shabiki mwenzangu wa Yanga, hizi ticket kuna uwezekano mkubwa zikaisha mapema. Utaratibu wetu wa kusubiri kununua ticket siku ya mechi kwa maana ya Jumamosi, kwa nature ya capacity ya uwanja wenyewe Azam Complex, utakuja kulaumiana na watu pale. Utakuja saa 6 pale uambiwe tiketi zimeisha, watu wakufungulie pale farasi mara mbwa ukimbizwe kimbizwe. Maana yake mwamko wa tiketi ni mkubwa kutokea sasa hivi. Kwa hiyo hapa ninapotangaza viingilio, wewe shabiki na mwanachama mwenzangu wa Yanga, ni kuombe kata tiketi yako mapema. Uwanja wa Azam Complex unachukua watu wachache, na hawa watu wachache kwa utayari wetu Yanga na namna tunavyotafuta matokeo kwenye mechi hii, ukisubiri ukata tiketi siku ya Jumamosi itakula kwako. Mzunguko ni shilingi 10,000 siku ya Jumamosi. Mzunguko ni shilingi 10,000. VIPB ni shilingi 20,000. VIPA ni shilingi 50,000. 50,000 VIPA, VIPB 20,000, mzunguko ni shilingi 10,000. Lakini tuna tiketi za Royal ambazo hizi tunaziuza kwa shilingi 100,000, na hizi zenyewe tayari watu 8 wameshazilipia hapa. Tiketi za Royal zinauzwa 100,000. Hizi tiketi zinaambatanisha tiketi, usafiri na chakula. Kwa hiyo kwa wanachama ambao wao hawapendi purukushani purukushani, wafuatilie peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Tutatoa namba ambazo utapiga pale, utapewa maelekezo ya wakati wa tiketi yako ya Royal ya shilingi 100,000. Tayari watu 8 wameshazilipia hizi tiketi, watu ambao wapo kwenye yale magrupu ya Royal. Tafsiri yake na hizi zitakwenda kuisha haraka iwezekanavyo. Naomba nirudie kwenye viingilio ili wanachama wanielewe vizuri. Mzunguko ni shilingi 10,000, VIP B ni shilingi 20,000 na VIP A ni shilingi 50,000. Hivyo ndio viingilio vyetu sisi Young Africans kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi, mchezo ambao unakwenda kutafutia tiketi ya kwenda hatua ya makundi inshallah kwenye Champions League. Sasa mechi iliyopita ya kimataifa dhidi ya Asas ambayo tulicheza nyumbani, tulikuwa na mtoko wa Max, tukasema ile siku inaitwa Maxi Day. Lengo kubwa tuliwaeleza, sisi tumekuja kitofauti kidogo msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Mechi zetu zote za kimataifa tutakwenda kuzibrand kwa jina la mchezaji, na mashabiki wa Young Africans, wanachama wetu na wapenzi, watatembea na njia hiyo kuelekea kwenye huo mchezo. Lazima kuwe na mtoko, na jambo kubwa la kihistoria kama hili, mtoko wake lazima pia uwe mkubwa. Jana nilipita saluni kidogo usiku nikatesti vitu. Testi kidogo vitu jana. Shabiki mmoja wa Yanga kama saa 6 hivi usiku akanitumia video, kajipiga poda kwenye nywele, nywele nyeupe namna hii. Akanambia, msemaji, ukienda na Pacome nimeshaenda. Nikamwambia sasa sikiliza, kesho tuna press tutatangaza, mimi ni paka ni dawa tu sijapiga bado vitu. Akanambia sawa. Kwa hiyo kesho, siku ya Jumamosi ambayo utakuwa ni mchezo wetu wa Al Merrikh. Mchezo huu kulingana na historia ambayo tuko nayo, nimewaambia tuna muda mrefu hatujacheza hatua ya makundi. Kwa hiyo kama taasisi tunataka tutafute namna ya kuingia kwenye hiyo hatua ya makundi. Lazima tuwe na namna yetu ya kuingia kwenye hatua ya makundi ya Champions League. Na hatua hiyo hakuna nyingine kwa wakati huu zaidi ya wanayanga kutafuta funguo ya kutupeleka kwenye group stage. Lazima tuwe na ufunguo wetu wa kutupeleka hatua ya makundi. Ule mlango ambao tumeshindwa kuufungua kwa muda mrefu ule, safari hii lazima tuufungue, na tuufungui kwa mawe, tutaufungua kwa funguo. Na Mwenyezi Mungu ametujalia kwenye timu yetu nayo funguo. Tunaye Stephane Aziz Ki. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, mtoko wa Jumamosi ni mtoko wa Aziz Ki, na hii itaitwa Key Day. Key Day. Sasa mwanachama wa Yanga, kama huna bukta, tafuta kuanzia leo, tafuta pens. Maana imeanza maneno, oh, unajua bukta ina mguu wa kuvalia. Kila mtu ana mguu wa bukta, na mtaona tukianza kuposti video. Nini? Kila mtu ana mguu wa bukta. Nategemea alikuwa anavalia wapi? Nani? Priva nao mguu hamjawahi kuona. Atapiga naye bukta yake. Lakini mahususi kabisa, ukiwa unatoka nyumbani, hakikisha siku hiyo kama una chumba chako kifunge, njoo na funguo yako Azam Complex. Kama wewe ni babu ya nyumba, watu hawakuelewi, funga na nyumba yako. Funga nyumba yako, waambie hii funguo leo hii na kwenda nayo Azam Complex na kinjunga changu, tunakwenda kufungua mlango wa hatua ya makundi tukacheze. Wanangu wa bodaboda, tumeshaandaa parking pale Azam Complex. Tusingetamani shabiki wa Yanga siku hiyo uwe njiani. Maanake na wewe ikifika Jumamosi, paki bodaboda yako, njoo na funguo yako. Paki, piga njunga yako, shika funguo wote kama Yanga. Kila mtu.
Usibishane na mtu. Wewe chukua funguo yako kwenye kidole hapa, itikise hapa. Na anafungua. Ge funguo wewe. Lete funguo. Lete vitu, lete vitu, lete vitu. Kama hivyo sasa. Rusha, wewe rusha tu kijana. Marhaba. Sasa hivi wewe usipate shida. Ni hapa tu. Umeelewa bwana? Ni hapa. Hii ndio key day. Hapa tu. Wewe kama una nyumba.